Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Lab TV. Leo hii katika studio hizi za Mr. Lab tutakwenda kuzungumzia kuhusu U.T.I, yani maambukizi ya vimelea wa magonjwa katika mfumo wa mkojo. Yani kwa kitaalamu tunasema urinary tract infection. Sasa labda nianze kwa kusema kwamba maambukizi ya vimelea katika mfumo wa mkojo yanaweza yakaathiri sehemu yoyote katika mfumo wa mkojo, na vitu vinavyoweza kusababisha U.T.I au maambukizi katika mfumo wa mkojo ni bakteria, virusi, fungus, lakini pia hata minyoo, kwa mfano minyoo ya kichocho. Sasa kimsingi kama unavyoona hapa, huu ndio mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo umeundwa na maeneo tofauti tofauti. Kuna maeneo eneo la juu na eneo la chini. Lakini ukiangalia hapa kuna figo kwa maana ya kidney, lakini kuna ureta kwa maana ya mirija ambayo inatoa ule uchafu ambao umeshatengenezwa kwenye figo kupeleka kwenye kibofu. Hii mirija miwili tunaita ureta. Lakini hapa chini ndio kuna kibofu chenyewe. Hichi kibofu kazi yake ni kwamba kuhifadhi mkojo kwa muda, tunaita bladder. Lakini pindi mkojo unapokuwa umejaa, basi unatoka nje kwa kupitia kwenye hiyo mrija ambao unaitwa urethra. Ndipo hapo mfumo wa mkojo unakuwa umekamilika. Mfumo wa mkojo unakuwa umekamilika. Sasa endapo vimelea vitaathiri eneo lolote katika huu mfumo wa mkojo, basi tunasema kwamba wewe una U.T.I. Sasa maambukizi hayo yanaweza yakaanza sehemu ya juu kwenda chini au kutoka chini kwenda juu. Tukianza na sehemu ya chini. Sehemu ya chini ni kwamba ukiangalia hapa, hii sehemu ya chini ni urethra kama tulivyosema awali. Huu mrija mdogo hapa ni urethra. Huu mrija ni kwamba maambukizi yakitoka hapa chini, yakiingilia hapa chini kuja kupanda hapa juu, basi tunasema huyu mtu atakuwa na kitu kinaitwa urethritis. Urethritis. Urethritis maana yake ni vimelea wanakuwa wameathiri ili huu mrija wa urethra. Lakini hawa vimelea pia wanaweza wakapanda juu kama unavyoona hapo. Wakipanda juu hapo juu sasa wakishafika kwenye kibofu wanasababisha kitu kinaitwa cystitis. Hawa vimelea wanaweza wakapanda juu hapa sehemu ya kibofu na kusababisha cystitis, kwa maana inflammation of the bladder. Kwa hiyo wadudu wanaathiri hapo. Lakini haitoshi kwamba wadudu hao wanaweza pia kupanda juu. Wanaweza kupanda juu zaidi ambapo wakasababisha kitu kinaitwa pyelonephritis. Lakini katika kupanda huku juu, manake pia wanaweza kusababisha inflammation au kuathirika kwa hii mirija miwili ambayo ni ureta. Tunasema inasababisha kitu kinaitwa urethritis. Lakini pia wakipanda juu zaidi wanasababisha kitu kinaitwa pyelonephritis, maanake wanakuwa wameathiri figo sasa. Wakiathiri figo ndivyo inavyokuwa. Lakini kama nilivyosema awali, kumbuka kwamba hawa wadudu wanaweza pia wakatoka juu kama unavyoona hapo, hiyo rangi ya kijani, manake kwamba wadudu au hizi sumu zinazotengenezwa na hawa wadudu inaweza zikatoka kwenye mirija ya damu kuingia kwenye figo na mwisho wa siku ikashuka na kwenda chini. Hivyo ndivyo inavyokuwa. So kama nilivyoeleza, hayo ndio maeneo ambayo tunaweza tukayazungumzia katika mfumo wa mkojo. Na hizi infection sasa tunaweza tukagawanya katika maeneo mawili. Eneo la juu ambalo ni upper urinary infection na eneo la chini tutasema lower urinary infection. Lower urinary infection na upper urinary infection tunazungumzia kwamba eneo la juu la mfumo wa mkojo, kama tulivyosema kidney kwa maana ya figo pamoja na ureta. Kwa hili eneo likiwa limeathirika tunasema una kitu kinaitwa upper urinary infection. Lakini pia endapo maeneo ya chini kama kibofu pamoja na urethra vitaathiriwa, basi tutasema kwamba una lower urinary tract infection. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa tunaweza tukajiuliza, je, mwili hauna namna nzuri ya kujidefend? Yani kwa maana mwili hauna namna nzuri ambayo inaweza ikasaidia kujikinga dhidi ya U.T.I. Ndiyo, kimsingi mwili wenyewe una namna nzuri ya kujikinga dhidi ya huu ugonjwa wa U.T.I. Namna hiyo ya kujikinga ya kwanza kabisa, kwanza mkojo wenyewe. Mkojo wenyewe unaweza ukasaidia katika mwili huu kujikinga. Mkojo huo maana yake ni kwamba vile vitu ambavyo vinaunda mkojo au vile vitu vinavyotengeneza mkojo vina asili fulani ya chumvi chumvi ambayo inazuia wadudu kufanya nini? Kumea au kuota na kuzaliana katika lile eneo la nini? La bleda. Umeona? Kwa cha kwanza ni mkojo wenyewe pia ni kinga. Lakini pia hii mirija ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye figo, hii mirija hapa kabla haijaingia kwenye kibofu huwa inakuwa ina kitu kinaitwa valves ambazo zinazuia mkojo usirudi juu. Kwa hiyo hizi valves zimewekwa hapa kwamba zizuie mkojo usifanye nini, usije ukarudi juu na ukaathiri mfumo wa juu wa huu mfumo wa mkojo. Kwa hiyo vile vile hii pia ni defense mechanism, ni mfumo wa mwili wa kujilinda. Umeona? Lakini pia hapa chini kwenye eneo la urethra, huu mrija ambao unatoa mkojo kwenda chini, pia hili eneo lina kitu kinaitwa sphincter muscles, kwamba mkojo ukifika hapo utatuama mpaka utakapo jaa ndipo utaruhusiwa kutoka nje. Umeona? Hizo zote ni namna ambazo mwili unaweza ukajikinga wenyewe. Lakini pia hasa kwa wanaume kuna kitu kinaitwa prostate gland. Kwa prostate gland tunazungumzia tezi dume. Ile tezi dume yenyewe huwa inatengeneza kemikali fulani ambazo zinazuia baadhi ya wadudu fulani kumea na kuzaliana na kusababisha magonjwa, ugonjwa huo wa U.T.I. Kwa hiyo kama tezi dume lako liko vizuri, basi linakusaidia pia kuzuia baadhi ya vimelea wa magonjwa kuota na kuzaliana na kusababisha madhara. Lakini kwa wanawake katika eneo la wanawake hapa pia kuna wadudu ambao wanaweza wakawa wanasaidia kudefend au kulinda lile eneo la mwanamke, kwa maana ya kwamba kuna wadudu ambao wanaitwa lactobacillus. Hawa ni wadudu ambao ni rafiki. Hawa wadudu kazi yao pale ni kulinda dhidi ya wadudu ambao wanaweza kusababisha magonjwa au ugonjwa huo wa U.T.I wasiweze kuishi pale. Kwa hiyo eneo la wanawake pia liko hivyo. Kwa hiyo pindi anapokuwa na kinga nzuri, basi ni ngumu sana kufanya nini? Kupata maambukizi hayo ya U.T.I. Maambukizi hayo ya U.T.I. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na zaidi tukienda mbele zaidi, tutajiuliza kwamba vitu gani vinaweza vikamsababishia mtu apate U.T.I. Vitu gani sasa daktari vinaweza vikasababisha mtu akapata U.T.I? Tunaanza na cha kwanza. Kitu cha kwanza kabisa ni mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni hasa kwa wanawake. Mabadiliko ya homoni, kinachotokea ni kwamba mtu anapokuwa na mabadiliko ya homoni, hasa wakati fulani wa ujauzito, kunakuwa kuna mabadiliko ya homoni, estrogen hormone au vichocheo ambavyo vinaitwa estrogen huwa vinashuka. Pindi vinavyoshuka basi vinaruhusu wale wadudu wadudu rafiki ambao wanakuwa sehemu ya mwanamke, basi wanafanya nini? Wanapungua, hawazaliani wa kutosha ili kulinda lile eneo. Lakini pia kunakuwa kuna ukavu. Ule ukavu pia unanirahisisha kupelekea mtu afanye nini? Apate infection. Umeona? Lakini pia kwa wale pia wanaotumia dawa za kuzuia ujauzito, dawa za kuzuia ujauzito. Hizi dawa zinaenda ku change ule mfumo wa homoni, vichocheo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vichocheo vinaweza visiwe vinazalishwa, hasa estrogen. Sasa estrogen mwisho wa siku ni kwamba estrogen ikiwa chini au kichocheo hichi kitakapokuwa chini, maana yake kinapunguza kinga katika sehemu za mwanamke, sehemu za siri za mwanamke, na hivyo anakuwa katika hatari ya kupata nini? Shida ya mfumo katika mfumo wa mkojo. Kwa vivyo inavyokuwa. Lakini ukienda zaidi, matumizi ya antibiotics, matumizi ya antibiotic bila prescription ya daktari au bila maelekezo mazuri ya daktari. Umejisikia tu ovyo ovyo unaenda kuchukua pharmacy dawa unaanza kunywa. Hapana, unapokunywa zile dawa kinachoelekea pale sasa, ukinywa hizo dawa zinaenda kuathiri wale wadudu rafiki wa eneo la siri la mwanamke, ambapo ni kwamba hapo kazi yao wale wadudu ni kulinda wadudu rafiki. Sasa unapotumia antibiotics mara kwa mara wanapungua. Wanapopungua basi wanaruhusu wadudu wengine ambao wanaweza kusababisha madhara kuenda pale na kuzaliana. Umeona? Lakini jambo lingine ni kwamba ukiwa na tatizo katika, tunasema katika figo, tunasema kidney stone, ukiwa na mawe katika figo, kinachofanyika hapa ni kwamba mawe yanapokuwepo kwenye figo yanachubua zile figo. Kwa hiyo yanapochubua zile figo na yanasababisha damage Katika zile kuta za figo na maeneo mbalimbali ya figo, basi yanaruhusu sasa vimelea wa magonjwa kufanya nini? Kuotea yale maeneo au kuanza kuathiri yale maeneo. Umeona? Lakini pia haya mawe yanaweza yakablock ile normal flow of urine, yani yanaweza yakaziba utokaji au upitaji wa mkojo katika hiyo njia ya mkojo. Ya sasa yakiblock, maanake mkojo unajaa mpaka unajaa, unafika unajaa kwa muda mrefu au unakaa kwa muda mrefu bila kutoka, basi unatengeneza mazalia mazuri ya hao wadudu kuzaliana na kusababisha ugonjwa. Lakini jambo lingine ambalo linaweza zikapelekea mtu akapata UTI ni kuwa na tatizo la kisukari. Tatizo la kisukari moja huwa linapunguza kinga, tabia ya kwanza moja huwa linapunguza kinga ya mwili. Lakini pili, ile sukari ambayo inazalishwa, ile sukari ambayo manake mwili unakuwa na sukari nyingi, kwa hiyo sukari nyingine inakuwa inapita kwenye mkojo, katika mfumo wa mkojo. Sasa ile sukari kwanza ni chakula kizuri sana cha vimelea ambao wanasababisha magonjwa. Kwa hiyo ina boost au inachochea kuzaliana kwa wale wadudu ambao wanaathiri mfumo wa mkojo. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukalizungumzia hapa ni issue ya toilets, matumizi ya toilets, hasa kwa matumizi ya vile vyoo vya kukaa vinahitaji usafi sana, na ili siwe public. Vyoo vya kukaa vikiwa public of course inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inahitaji usafi sana katika vile vyoo vya kukaa, kwa sababu ni rahisi sana hasa kwa wanawake kuchukua wadudu kutoka ile sehemu ambao wanakuwa wamekalia wakati kuwa katika haja ndogo au haja kubwa. Lakini pia katika uoshaji wa maeneo yao hasa wanawake, ni kwamba wanatakiwa waoshe, wajioshe pindi wanapomaliza haja, wajioshe kutoka mbele kwenda nyuma, ili kuto kuchukua bakteria ambao wapo katika mfumo wa chakula au mfumo wa haja kubwa kwenda sehemu ya mfumo wa haja ndogo, kwa maana mfumo wa mkojo, ambapo huko wakihamishwa wanaweza wakasababisha madhara. Lakini watoto pia, wale ambao watoto wadogo, kwa hiyo mtoto akijisaidia asafishwe mapema. Akikaa na ule uchafu kwa muda mrefu, basi ni rahisi sana kusababisha tatizo hilo la UTI. Lakini usafi kwa ujumla wake pia unahitajika. Kitu kingine kwa wanaume, kitu kinaitwa prostatic au prostatic hyperplasia. Kwa maana ya kwamba uvimbe wa tezi dume au kuvimba kwa tezi dume. Kuvimba kwa tezi dume, kinachofanyika hapa ni kwamba pindi tezi dume inapokuwa imevimba, huwa ina block normal urine flow, yani ile namna ya mkojo unaposafiri kutoka kwenye kibofu kwenda nje. Sasa ikishakuwa blocked pale, maana yake ule mkojo unaendelea kubaki kwenye kibofu kwa muda mrefu. Unapokaa mkojo kwa muda mrefu kwenye kibofu, unasababisha hawa wadudu wamee pale, waote pale na kuzaliana na kusababisha infection. Lakini hawa watu pia ambao wana prostatic issues huwa wanakuwa wanawekewa ile milija ya mkojo, ile milija ya mkojo. Ile milija ya mkojo ambao wanakuwa wanawekewa pindi wanapokuwa hospitalini au wanapokuwa nyumbani huko, ikiwa inakaa muda mrefu huwa ni sababu ya kuingiza infection katika huo mfumo wa mkojo. Kwa hiyo ndio maana hawa watu ni prostate issues au prostate cancers, prostatitis au magonjwa yote ya tezi dume, basi wanakuwa kwenye hali hiyo ya kupata huo ugonjwa wa UTI zaidi. Lakini prostate pia huwa inakuwa inatengeneza kemikali ambazo zinalinda mfumo wa mkojo. Sasa ikiwa imeathiriwa, basi zile antimicrobial fluids au yale majimaji ambayo yanatengenezwa pale kwa ajili ya kulinda ile eneo yanakuwa secreted kwa kiwango kidogo au yanatengenezwa kwa kiwango kidogo, basi mfumo wa mkojo wa mwanaume unakuwa katika hali hatarishi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa vesiculourethral reflex, kwamba ile milija au hii milija ya ureta, nilizungumzia awali kwamba huwa inakuwa na valves ambazo zinazuia ule mkojo kutoka kwenye kibofu kurudi juu. Kimsingi zile valves kama zimelegea au zina shida, ule mkojo unafanya nini? Unapanda juu. Ule mkojo unapanda juu, unarudi sasa kwenye figo, unaanza kurudi kwenye figo kule juu na kusababisha madhara makubwa.
na ikiwemo hiyo urinary tract infection, maambukizi katika mfumo wa mkojo. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likatokea hapo ni overloaded bladder. Tukisema overloaded bladder maana yake ni kubana mkojo. Watu wana tabia ya kubana mkojo. Kubana mkojo ni sababu mojawapo ya mtu kupata matatizo ya U.T.I. Kama utakuwa unabana mkojo, kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba unawaruhusu wale vimelea wa magonjwa waote wazaliane katika lile eneo la kibofu. Hii inapelekea kwamba unapata kitu kinaitwa cystitis. Ni madhara katika mfumo wa mkojo hasa kibofu. Lakini pia unapobana muda mrefu, baadaye kibofu, ile misuli ya kibofu itashindwa kufanya nini? Kufanya contraction na relaxation. Kwa hiyo unashangaa sasa baadaye hata mkojo ukijaa unashindwa kuplace, kuutoa nje kwa sababu ya unakuwa ile mishipa yake imelegea. Mfumo wake unakuwa umelegea. Kwa hiyo ni rahisi pia kupata maambukizi. Lakini pia kuna issue ya immunocompromised, yani kwamba watu kuwa na kinga ya chini. Kwa mfano watu wenye STI, wenye HIV AIDS, watu wenye malnutrition, pia wajawazito. Hili ni kundi la watu ambao tuna expect kwamba kinga yao iko chini, kwa hiyo wanakuwa prone to get U.T.I, wanakuwa katika mazingira hatarishi zaidi kupata shida ya U.T.I. Kwa hivyo ndio vitu au tunaweza kusema ni vitu au ni risk, yani kwamba watu wa namna hiyo wanakuwa kwenye riski zaidi ya kupata shida ya maambukizi ya vimelea wa magonjwa katika mfumo wa mkojo. Je, sasa twende tukacheki kitu kinaitwa symptoms. Symptoms kwamba hawa watu wenye maambukizi katika mfumo wa mkojo wanaonyesha dalili gani ili kujua kwamba huenda akawa na shida katika mfumo wa mkojo. Dalili zinazoweza kuonekana katika mfumo wa mkojo ni kwamba cha kwanza kabisa anakuwa na maumivu wakati wa kukojoa. Wakati anapokojoa anakuwa anapata maumivu makali. Hii ni dalili mojawapo ya kwamba huyo mtu ana shida katika mfumo wa mkojo. Au kwa kifupi labda nizigawe hizi dalili katika maeneo mawili. Kwanza, eneo la tunasema tulizungumzia awali kwamba kuna lower urinary tract infection na upper urinary tract infection. Tukisema lower urinary tract infection tunazungumzia kibofu pamoja na bladder. Tunazungumzia bladder au kibofu pamoja na urethra. Sasa mtu ambaye anakuwa ana shida katika hizi sehemu mbili kwa maana ya urethra na kibofu, dalili zake ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, anakuwa ana maumivu wakati wa kukojoa, kwa sababu mkojo unapopita kwenye lile eneo la urethra huwa unachoma choma yale maeneo. Sasa kama kuna maambukizi, maana yake ule mkojo unakuwa unasababisha maumivu wakati unatoka, na ndio maana unajisikia maumivu wakati unakojoa. Lakini pia kitu kingine, unakuwa unajisikia kukojoa mara kwa mara, unakuwa unajisikia kukojoa mara kwa mara. Kwa nini unajisikia kukojoa mara kwa mara? Kwa sababu kunakuwa kuna hali fulani ya maumivu ambayo yanakufanya ujisikie kukojoa, na mara nyingine ukienda kukojoa unakosa kabisa mkojo, lakini ulikuwa unahisi kwenda kukojoa. Ni kwamba yale maumivu yanakuwa yamesababisha na wale vimelea wa magonjwa ambao wapo katika mfumo wa mkojo. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi ni vema uka cheki tatizo hilo, huenda likawa ni U.T.I. Lakini pia infection in the lower part of the urinary system, kwa maana ya maambukizi ya vimelea wa magonjwa katika sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo. Pia dalili yake nyingine ni kwamba maumivu chini ya kitovu. Ukiona unapata maumivu katika tumbo la chini, yani maumivu chini ya kitovu, hii ni dalili mojawapo ya kwamba una infection, na hizo infection huenda zimefika katika kibofu ambapo tunaita cystitis. Kwa ukiwa unapata maumivu kama hayo, basi ni jambo mojawapo la kwamba wewe huenda ukawa na shida katika mfumo wa mkojo. Lakini pia unaanza kujisikia, sometimes unakuwa unajisikia kukosa hamu ya kula. Mara nyingine unaweza ukajisikia ile uchovu, vyote hivyo vinaweza vikatokea. Unajisikia uchovu, yani mwili hauko poa. Lakini pia katika ukiwa na maambukizi katika sehemu ya juu kwa maana ya kidney pamoja na ureter, ile mirija ambayo inatoa mkojo au uchafu kutoka kwenye figo kwenda kwenye kibofu, hayo maeneo mawili ya juu, Ukiwa na infection hapo, dalili mojawapo ambayo utapata ni kwamba kwanza utakuwa na high fever. High fever maana yake joto litakuwa la juu, utakuwa na joto la juu. Utakuwa na joto la juu, lakini pia kuna wakati utakuwa unaona baridi, unajisikia baridi. Pia utakuwa unapata maumivu chini ya hizi mbavu, maeneo ya chini ya hizi mbavu. Tunaita kitaalamu tunaita flank pain, flank pain. Sasa hayo maumivu, kwa nini unakuwa na hayo maumivu? Ni kwamba kwa sababu infections zimeshafika kwenye figo, na hizo location za flank pain, hayo maeneo ni maeneo ya figo, na ndio maana unapata maumivu kama hayo. Umeona eh? Lakini pia unakuwa unajisikia fatigue, yani unajisikia hovyo hovyo, yani hauko vizuri, you are not comfortable. Lakini jingine pia unajisikia kukosa hamu ya kula, mara nyingine unajisikia kutapika. Vyote hivi vinakuwa kwako. Hizi ni dalili za kwamba wewe una shida katika mfumo wa mkojo, una shida katika mfumo wa mkojo, ndugu mpenzi mtazamaji. Hivyo inatakiwa kuchukua hatua mapema pindi utakapoona hali kama hiyo. Na je, endapo utaenda hospitali, nini kitafanyika? Utapimwa nini? Lazima ujiulize hapo. Ukienda hospitali utapimwa nini? Sasa tuzungumzie vipimo ambazo vinaweza kufanyika ili kujua kwamba wewe una tatizo la U.T.I au una tatizo gani? Una tatizo katika mfumo wa mkojo au una tatizo lingine? Hapa kitachofanyika kwanza utaambiwa ukapime mkojo. Cha kwanza utapimwa mkojo. Kwa katika mkojo hapa wataalamu wa maabara wanashughulikia hili swala vizuri, kwa sababu hapa kwanza kitaalamu utapimwa kwa darubini. Katika darubini hapa tunaangalia ni uwepo wa zile chembe nyeupe za damu katika mkojo, ambapo kwa kawaida hazitakiwi kuonekana, lakini punde zinapoonekana zinamaanisha kwamba kuna infection katika mfumo wa mkojo, na ndio maana zipo kwenye mkojo kwa ajili ya kukulinda. Hivyo ni vionyeshi vya kwamba una shida hiyo. Lakini pia kwenye darubini hapa tunatazama uwepo wa damu, chembe nyekundu za damu. Hizi chembe nyekundu za damu zinaonyesha kwamba kuna damage imetokea katika mfumo wa mkojo, kwa sababu kimsingi chembe za damu hazitakiwi kabisa kuwepo katika mfumo au katika mkojo, hazitakiwi kuwepo kabisa katika mkojo. Kwa hiyo zinapoonekana basi zinaonyesha kwamba there is something wrong in your urinary system, kwamba kuna shida katika mfumo wako wa mkojo. Lakini kitu kingine hapa ambacho kinaweza kikaonekana ni wadudu moja kwa moja. Kuna minyoo wanaweza kaonekana kama mayai ya kichocho, ya wadudu wa kichocho yanaweza kaonekana hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia katika darubini. Na zaidi pia tunaweza tukafanya reaction, tukapima kwa kutumia reaction, ambapo hapa tunachukua mkojo wako tuna reactisha au tunachanganya na baadhi ya kemikali, hapa una show reaction. Sasa unapo show reaction fulani, manake unaonesha kwamba kuna shida katika mfumo wako wa mkojo. Hasa tunaweza pia tukaona protini kama athari zimeshafika kwenye figo, kuna uwezekano wa kuona protini katika mkojo, ambapo kimsingi hazitakiwi kuwepo. Na ikilazimika zaidi huwa tunaenda kucheki pia kwa kutumia ultrasound. Pia unaweza ukachekiwa kwa kutumia ultrasound. Hapa tunacheki nini? Tunacheki figo. Kama umepata pyelonephritis, maambukizi yamefika katika figo, basi tunalazimika pia kucheki kwa ultrasound jinsi gani figo imeharibika, na hasa kwa wale ambao wanapata maambukizi ya U.T.I mara kwa mara, kwa tunaangalia jinsi gani figo imeathiriwa, lakini pia je, kuna shida nyingine yoyote kama jiwe, kuna mawe je kwenye figo labda ndio yanamsababisha huyu mtu aendelee kufanya nini, kuathiriwa mara kwa mara na tatizo hili la U.T.I. Lakini pia unaweza ukapimwa damu, kwa ajili ya changamoto ya U.T.I. Kivipi? Ni kwamba kwa sababu mtu ambaye anakuwa na kitu kinaitwa pyelonephritis, maanake au infection wameshafika kwenye figo na pia wanaweza wakaingia katika mfumo wa damu na kusababisha kitu kinaitwa systemic infection. Hapa wanasababisha kitu kinaitwa septicemia, yani zile sumu za bakteria zinakuwa katika mfumo wa damu na hapa wanasababisha madhara. Kwa hiyo ndipo hapo tunapolazimika kupima damu. Lakini kipimo kingine hapo kinachoenda kufanyika, culture and sensitivity. Tunaposema culture and sensitivity, hapa unachukuliwa ule mkojo unaenda kuoteshwa maabara, unaoteshwa, wanaoteshwa wale wadudu. Tunajua sasa, je, wadudu gani ambao wanakuathiri mara kwa mara wanaokusumbua na dawa gani inatakiwa itumike kuwaua hao wadudu kwa kutumia hiyo mfumo wa Au kipimo cha culture and sensitivity. Yeah. Kwa vivyo hivyo ndivyo ilivyo. Ya, hivyo ndio vipimo ambavyo mtu anaweza kufanyiwa mtu mwenye tatizo la UTI. Na tukienda mbele zaidi hapa tutazungumzia pia njia gani ambazo zinaweza kutusaidia kujizuia pia. How to prevent. Njia gani ambazo zinaweza kusaidia kujizuia dhidi ya UTI? Moja ni usafi. Tunaposema usafi tunamaanisha ndani ya mwili na nje ya mwili. Tukianza ndani ya mwili, maana yake ni kwamba unashauriwa uwe unakunywa maji ya kutosha. Kwa kawaida mtu mzima akinywa maji angalau lita 2 mpaka lita 3 kiafya inashauriwa hivyo. Hii inamsaidia kusafisha figo na mwili kwa ujumla, kwa sababu pindi unapokojoa mara kwa mara basi ndio unasafisha mfumo wako wa mkojo, na hivyo unakuwa safe, unakuwa salama dhidi ya UTI. Kwa hiyo unywe maji mara kwa mara. Lakini njia ya pili ni ninapozungumzia usafi wa nje ndio hiyo kwamba unapojisafisha hasa kwa wanawake, basi ajisafishe kutoka mbele kwenda nyuma na sio kutoka nyuma kwenda mbele, kwa sababu unapojisafisha kutoka nyuma kwenda mbele, maanake unawachukua wale wadudu ambao wapo katika sehemu ya haja kubwa na kuwapeleka sehemu ya haja ndogo, hivyo wanaweza kusababisha madhara. Na kwa nini naweza nikasema hivyo ni kwamba kuna kitu kinaitwa Escherichia coli. Kuna mdudu anaitwa Escherichia coli ambaye ni bakteria. Huyu anazaliana na anaishi vizuri kabisa katika mfumo wa chakula wa binadamu na anasaidia katika kumeng'enya chakula. Na huwa anatoka kupitia haja kubwa. Hawa wadudu huwa wanatoka kupitia haja kubwa. So pindi unapowahamisha sasa kutoka hilo eneo kwenda kwenye eneo la haja ndogo, hapo ndio wanapogeuka tatizo, wanasababisha infection. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ujioshe kutoka mbele kwenda nyuma, zingatia hilo. Na kitu kingine hapa ambacho ni kinafaa ni kubadilisha nguo za ndani mara kwa mara. Lakini njia nyingine ambayo inaweza ikasababisha saidia kujiepusha na hili ni kwamba kama una tatizo la kisukari, zingatia matibabu yako ya kisukari na maelekezo unayopata kwa daktari ili kuepukana na matatizo kama hayo. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kufanya check up mara kwa mara, kufanya check up mara kwa mara ya mfumo wako wa mkojo na kadhalika. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ni kwamba kuhakikisha unapata mlo kamili, mlo mzuri ili kuimarisha kinga yako. Na wale pia wenye matatizo ya tezi dume, kuzingatia matibabu ya tezi dume, kubadilisha ile mlija ya mkojo mara kwa mara, ile vile vimfuko vya mkojo na milija ile ya mkojo mara kwa mara itasaidia kuzuia tatizo hilo la UTI ya mara kwa mara. Kwa mambo kama hayo yote yanatakiwa yazingatiwe. Na pia kwa wale ambao wanapata matatizo ya UTI mara kwa mara, huwa wanashauriwa wapate dozi. Wanaweza wakawa wanakunywa dozi ya dawa kila baada ya miezi 6 au 3 kama kinga, kama huyo mtu anakuwa anapata tatizo hilo mara kwa mara. Hizo ni namna za kujikinga. Pia kuwa na vyoo, kutumia vyoo visafi, hasa vyoo vya kukaa. Vyoo vya kukaa ni it's very dangerous, vinasababisha UTI kwa maana ya kwamba ule uchafu kama choo hakitakuwa kisafi, maana yake ule uchafu ni rahisi kuingia katika eneo la mwanamke na kusababisha shida hiyo ya UTI. Kubadilisha nguo, kuwasafisha watoto punde wanapokuwa wamejisaidia mapema kabisa wanasafishwa, lakini kuwapa elimu kwa wale ambao watoto wameshaanza kujisaidia wenyewe, basi wawe wanajisafisha kutoka mbele kwenda nyuma. Kwa hiyo elimu pia inatakiwa. So hivyo ndivyo ilivyo. Labda zaidi nigusie kuhusu matibabu. Matibabu kimsingi hapa utatibiwa kwa kuzingatia antibiotics, hasa tunazingatia kisababishi cha UTI. Kama wadudu wanaosababisha UTI, wanaokusababishia UTI ni bakteria, basi utapewa antibiotics. Lakini kama wadudu wanaosababisha hiyo UTI ni virus, basi utapewa antiviral. Kama wadudu wanaosababisha hiyo tatizo lako ni minyoo wa kichocho, basi utapewa dawa dhidi ya hao minyoo wa kichocho. Ndio matibabu yanazingatia katika hilo. Kwa hiyo usichukue tu maamuzi pindi unapojisikia dalili za hapa na pale, basi unaenda pharmacy unachukua dawa. No, no, no. Visababishi vya UTI viko mbalimbali, viko tofauti tofauti.
Japo kwamba 85% ya matatizo ya U.T.I au mfumo wa mkojo yanasababishwa na bakteria, lakini usifanye hivyo kwa mazoea. Fanya matibabu sahihi kwa kuonana na wataalamu wa afya na kufuata taratibu za kimatibabu. Itakusaidia ndugu mpenzi mtazamaji. Yote kwa yote, nashukuru sana kwa kunisikiliza, na hii ndio Mr. Lab TV. Endelea kuwa karibu na Mr. Lab TV kwa kusubscribe. Kumbuka kusubscribe kwa maana ya kwamba bonyeza neno subscribe hapo chini, then utabonyeza alama ya kengele ili punde tunapo upload au tunapo tupia kipindi kingine katika channel hii, basi kitakufikia hapo ulipo. Shout out ndugu mpenzi mtazamaji, amani kwako.